Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Ndugu zetu wa Tanzania, sisi wa Kenya tunawaunga mkono 100% kwa kile ambacho mnakifanya Tanzania kupigania haki zenu. Sio eti kwamba Kenya hatuna kazi ya kufanya, bali tunataka nyinyi muwe kielelezo kwa mataifa ya Afrika Mashariki kwamba uongozi na nguvu ziko kwa wananchi. Kwa lugha ya Kimombo wanasema kwamba power belongs to the people. Nataka muwe kielelezo, na ndio maana tunawasapoti mtimize azma yenu ya kuhakikisha kwamba Dikteta Samia Suluhu, Idi Amin Dada Samia Suluhu anaondoka mamlakani. Unajua Kenya yetu mwaka 2027 tutaandaa uchaguzi wa urais na tuko na dikteta mwenye anaitwa Ruto mwenye yuko kwa uongozi kama rais. Dalili zinaonyesha kwamba huyu dikteta huenda kaiba kura. Huyu dikteta huenda kawanunua baadhi ya viongozi wa upinzani ndiposa asipate upinzani kipindi cha kupiga kura. Tunataka muwe kielelezo kwamba mwananchi akikataa amekataa. Tunataka mfunze marais wa Afrika Mashariki kwamba wakicheza na mamlaka ambayo wamepewa wanaweza wakanyang'anywa wakati wowote. Kuna kanda ya pili ambayo nimetumiwa, mpenzi mtazamaji, ikionyesha Watanzania wakiwa kwa mapikipiki wakielekea ikulu ya Tanzania Dar es Salaam kuchukua uongozi kutoka kwa Idi Amin Dada Samia Suluhu. Samia alikosea kabisa kwa kutowasikiliza wananchi, akasahau kwamba uongozi unatoka kwa wananchi, mamlaka yanatoka kwa wananchi. Akaanza kutumia kiburi na udikteta kuongoza Tanzania. Angalia jinsi ambavyo wananchi wanafululiza barabara, wanaelekea ikulu ya Tanzania kutafuta iwapo Idi Amin Dada yuko pale, na iwapo hawatampata wanataka zana za kazi, kitu ambacho hamkijui. The moment wananchi wataingia ndani ya ikulu, hapo ndipo wanajeshi watachukua uongozi. Na Watanzania wamekuwa wakisema kwamba ni heri watawalwe na wanajeshi kuliko kutawalwa na dikteta Samia.
Niwaombe kwa moyo mkunjufu endapo mnanipata kwa mara ya kwanza. Ninajua tuko na wageni ambao wananipata kwa mara ya kwanza. Piga subscription, bonyeza kengele, like video, tusonge mbele. Unaweza ukashare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili wananchi wapate yale ambayo yanaendelea. Samia Suluhu ni kielelezo cha viongozi ambao wanapata mamlaka wanageuka kuwa wanyama. Tuko na viongozi ambao wakipata mamlaka hivi wanajisikia kwamba wao ndio wanatawala, hata hawataki kuwasikia wale ambao waliweza kuwaajiri mamlakani ambao ni wananchi. Kuna kitu ambacho nimeweza kugundua kwamba hawa wanasiasa aswa wakipata mamlaka unakuta kwamba wamevimba vichwa, hawataki kusikia la mwadhini, hawataki kusikia kila ambacho wanaelezwa. Unapata kwamba viongozi wanavimba kwa sababu ya mamlaka ambayo wanapewa. Wanasahau kwamba hii leo anaweza akakuwa na mamlaka, kesho upate kwamba hana hayo mamlaka. Idi Amin Dada anafurahia kiti cha uongozi ambao hakuchaguliwa, aliweza kupokea tu kutoka kwake Magufuli baada ya kufariki. Idi Amin Dada ameweza kugeuza Tanzania na kuichoma. Wacha nikuulize hivi, angefanya kosa lipi endapo angewasikiliza Watanzania? Hakuna kosa ambalo angefanya endapo angewasikiliza Watanzania kile ambacho walikuwa wanahitaji, reformu. Watanzania walikuwa wanahitaji uongozi ambao hauna udikteta. Watanzania walikuwa wanataka uchaguzi ambao ni wa haki na huru, hakuna wizi wa kura. Lakini wizi wa kura Tanzania unaonekana kwamba haukuanza siku ya Jumatano. Ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kwa miezi karibu mitatu. Na ndio maana wananchi wamekasirika, wameamua kuchukua sheria mkononi, wanaandamana kuelekea ikulu ya Tanzania. Na sisi Wakenya tunawaongera sana kwa yale ambayo mnayafanya. Tunataka muwe kielelezo, ndiposa viongozi wajue kwamba uongozi unatoka kwa wananchi. Uongozi hautoki kwa viongozi. Endapo Samia angepunguza kiburi, awasikilize viongozi wa upinzani kile ambacho walikuwa wanahitaji, reformu zifanyike, majina ya viongozi wa upinzani yawe kwenye debe, hatungekuwa tunashuhudia sarakasi kama hii Tanzania. Sasa hivi Tanzania, baada ya dikteta Samia kugundua kwamba mambo yamekaa magumu, ametuma helikopta zinapita juu angani za kijeshi za maafisa wa polisi kukagua hali baada ya kusikia kwamba wananchi wanaelekea ikulu ya Tanzania. Ndio hii ndege ikielekea ikizunguka Tanzania baada ya kusikia kwamba wananchi wanaandamana kuelekea ikulu ya Tanzania.
Hii ni ya jeshi au?
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Lazima tumalize udikteta. Atakana kwamba Tanzania mtapata uhuru mapema kushinda Kenya, na sisi Kenya tunaelekea hapo. Hatuwezi tukatawalwa na viongozi ambao ni wa kibinafsi, ambao wanaiba mali ya wananchi, ambao wanatumia mamlaka vibaya, ambao wakiingia mamlakani wanavimba vichwa, wanakataa kufuata katiba. Katiba inahitaji uongozi ambao hauwakandamizi wananchi. Katiba inahitaji uchaguzi wa haki na huru. Katiba haijasema kwamba viongozi wa upinzani wazuiliwe. Tupatane kwa kanda ijayo.